Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu, mwanaukuu wa Mwafrika. Karibu sana hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Ukuu wa Mwafrika, lakini tupo pia kule IBM channel pia. Karibu sana ili tuweze kupata taarifa za usahihi na maarifa ya ukweli. Ninakumbuka wimbo mmoja wa msanii au mwanamuziki wa Tanzania anaitwa Diamond Platnumz. Ule wimbo alikuwa anaimba Magufuli baba lao, sijui baba lao, akawataja watu mle ndani, Mwakyembe baba lao, akaimba imba sijui Simba baba lao. Ni yeye alikuwa anaimba huo wimbo. Sasa huo wimbo ukanikumbusha kuwa Putin baba lao. Umenikumbusha huo wimbo, umenikumbusha mbali. Putin ni baba lao. Kwa nini ni baba lao? Kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, na amekuwa ni mtu mwenye influence kubwa ambayo Vladimir Putin haujawahi kuona hii influence ambayo anayo, na inatishia ulimwengu wa magharibi, kwa sababu ulimwengu wa magharibi silaha kubwa wanayoitumia katika kuudanganya ulimwengu na katika kuhakikisha mipango yao miovu ya kishetani inaenda ni kitu kinaitwa uongo, ambapo sisi tukija kwenye maandiko tunakutana na andiko kitabu cha Yohana 8:44 kinasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni mwongo tangu mwanzo, na asemapo uongo husema yaliyo yake ambayo yaliyo ya kwake yeye mwenyewe, na huyu ni muuaji tangu mwanzo. Ndiyo silaha kubwa ambayo watu wa magharibi wanaitumia, uongo, kudanganya watu, kwa brainwash akili watu waweze kujua kuwa duniani hapa ni mambo ni magumu. Sasa amekuja huyu mwanaume wa shoka, amekuja huyu Putin baba lao, huyu mkombozi wa dunia, huyu mkombozi dhidi ya wanyonge. Huyu mimi simtofautishi sana na Magufuli huyu. Huyu sasa ndo Magufuli wa sasa huyu. Amekuja kwa ajili ya kukomboa hiki kizazi ambacho kimezamia kwenye uongo wa manyang'au, kimezamia kwenye uongo wa koloni hawa. Leo hii unashangaa eti watu wanaita leo hii tupo kwenye neo-colonialism. Huo ni uongo kabisa. Hii sio neo-colonialism. Naweza kusema wazee wetu ndio waliishi kwenye neo-colonialism, lakini sisi tunaishi kwenye ukoloni wenyewe kabisa kabisa, na ndio maana hatuwezi kuamua chochote, hatuwezi kupangi, yani lazima tupangiwe kila kitu, lazima tupangiwe. Taambiwa utakopa, utaki kukopa tutakuua. Kwa hiyo wakati mwingine unaona viongozi wa Afrika wanakopa sana, sio kwa sababu tu ya nini, yani kwa sababu Afrika inalazimishwa kukopa mikopo ambayo siku zote mtaendelea kuwa ni watumwa. Lakini amekuja hapa baba lao, mkombozi wa dunia huyu, Vladimir Vladimirovich Putin huyu, kombozi wa dunia. Sasa ukiangalia hiki ambacho kinaendelea, kwa nini hawa watu wa magharibi wanamchukia Vladimir Putin kiasi cha kumwekea makosa zaidi ya 20,000 na kuweza kumshtaki kwenye mahakama yao ya ICC, International Criminal Court, ambayo iko kule Uholanzi? Kwa sababu nashangaa wamemshtaki kule, maskini wa Mungu, Urusi yenyewe sio mwanachama wa hiyo nini mahakama. Kwa sababu ili uweze kushtakiwa lazima uwe mwanachama wa mahakama. Lakini Urusi mwenyewe sio mwanachama wa hiyo mahakama, lakini ameweza kushtakiwa kwa sababu ukumbuke, Ujerumani na Urusi wamekuwa wakifanya biashara ya mafuta kwa muda mrefu sana. Wakati wa utawala wa kansela Angela Merkel, huyu mwanamama huyu kansela Angela Merkel wa Ujerumani, kabla hajastaafu ndipo aingie kiparangoto huyu Olaf Scholz, yule mwanamama na Putin ndio waliingia mikataba, na mikataba hii ilikuwa ni ya kutoa gesi kutokea Urusi, ile Nord Stream 1 na Nord Stream 2, kutokea Urusi kwenda Ujerumani, lakini kwenda Ulaya pia. Kwa sababu ukumbuke Ulaya 48% ya gesi na mafuta pamoja na chakula, kwa sababu Urusi ndiye mkulima mkubwa sana wa ngano. Kwa 48% walikuwa wanamtegemea nani? Wanamtegemea Mrusi. Sasa wakajenga yale mabomba chini ya utawala wa hawa miamba wawili, yani Vladimir Putin na yule mwanamama Angela Merkel wa Ujerumani kuwa gesi iwe inatoka moja kwa moja pamoja na mafuta kutokea moja kwa moja kutoka Ujerumani kwenda wapi? Kwenda mpaka kutokea Urusi, sorry, kutokea Urusi kwenda mpaka Ujerumani. Zikajengwa hizo. Aya, wameenda, amekuja ameingia Olaf Scholz huyu ambaye ni kibaraka wa Marekani, kwa ushawishi kabisa wa Marekani pamoja na nchi ya Sweden, wakaamua kulipua ile Nord Stream, yale mabomba wakaamua kuyalipua. Alafu baadaye wakamsingizia Urusi amelipua mabomba yake mwenyewe. Urusi akaja na ushahidi kuwa aliyelipua yale mabomba sio yeye. Akaja na ushahidi kuwa mlipuzi wa yale mabomba, mlipuaji wa yale mabomba ilikuwa ni Marekani. Kwa hiyo hawa watu wa Ulaya hawa, ukumbuke gesi na mafuta wananunua kutoka kwa nani? Kutoka Urusi. Na uone kwa unafiki wao waliweka vikwazo kwenye mafuta, lakini makampuni yao yanaendelea kununua mpaka hivi tunavyoongea mafuta na gesi kutokea Urusi. Na Marekani ndiye aliyowaambia muwekeni vikwazo huyu bwana ili msichukue mafuta kwake, mimi nitawauzia mafuta. Na mafuta Marekani, gesi anayowauzia Marekani kwanza ni chafu, alafu bei iko mara 4 ya ile ya Urusi. Kuna mfumuko wa bei, maisha yamepanda sana huko hizo nchi za Ulaya hizo. Sasa hawa wa Ulaya wakasema haina shida, kama ni gesi tu wameweka vikwazo, kama ni mafuta wameweka vikwazo, haina shida, sisi tutatoka hapo, kwa sababu kwa bahati mbaya sana kwa bahati mbaya sana sana sana, hata madini ya uranium wananunua kutokea Urusi. Mpaka hivi tunavyoongea wanafanya biashara ya uranium na Urusi, au Uingereza, Ujerumani, hizo nchi za Ulaya. Sasa Urusi akiweka vikwazo, kuna uranium pia vile vile kutokea Kazakhstan. Lakini ubaya wa hii ya kutokea Kazakhstan, ili ije Ulaya ni lazima itapita Urusi. Hakuna njia nyingine. Au mafuta au gesi, ili yatoke kule yaje huku bara la Ulaya ni lazima yatapita wapi? Yatapita Urusi. Kukawa na vikwazo. Wakaamua sasa tunaenda wapi? Tunaenda Afrika. Afrika ambako mafuta haya yatatokea Nigeria. Na mabomba, maana ni mabomba matatu pale. Mabomba haya yatajengwa kutokea Nigeria, yatapita Niger, yataenda Algeria, yakitoka Algeria yataingia huko bara la Ulaya. Kwa hakutakuwa na shida. Sasa ikafika mahali njiani yanapotakiwa kupita ambapo ni Niger, mapinduzi ya kijeshi yametokea. Na haya mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea hapa Niger, manake yatazuia hapa huu ujenzi usijengeke hapa. Ikawapa stress. Ndio maana wote kwa umoja wao wakaingia kutaka kumsapoti Ufaransa. Maana ulikuwa unajiuliza haya mapinduzi ya Niger, Marekani huku, Umoja wa Ulaya huku wana interest gani kwenye haya mapinduzi? Lakini Marekani ulimuona hana kiherehere sana kwenye haya mapinduzi. Lakini Umoja wa Ulaya ndio wana kiherehere kweli. Wanajiuliza haya mapinduzi, yani unajiuliza Umoja wa Ulaya ni kwa sababu gani? Kumbe bwana Putin aliwaambia, aha, kwa hiyo mmelipua bomba la gesi huko na mafuta ili muende mkachukue gesi Afrika, muende mkaibe kule Afrika, ili muende maana huko Afrika wakija hawafanyi biashara, wanaiba na kutuletea misaada, na kwa sababu tumewaletea misaada, wezi wakubwa, manyang'au wale. Kwa Putin akasema, kwa hiyo nyinyi mnataka muache kufanya biashara na mimi, lakini mnataka muende Afrika, muende mkawaibie gesi pamoja na mafuta yao, lakini huku mimi mmeniacha huku. Putin akasema hamna shida, nitawaonyesha. Ndio sasa Putin aingie sasa kushawishi mataifa ya Afrika, kuwaambia jitegemeeni, kuwaambia simameni imara, nyinyi mnaweza nyinyi wenyewe na nini. Ndio vijana sasa wakashika momentum sasa.
Vijana wakagain momentum hawa sasa kama Mali, Burkina Faso na hii Niger. Niger pale pakavurugika. Niger pale ndo pameanza hivyo, vurugu zimeanza hapo. Nilikuwa naongea kule IBM kuhusiana na Rais Emmanuel Macron amekubali sasa kuondoa ubalozi wake pamoja na wanadiplomasia pale Niger, na anadai, analalamika kuwa nchi za Kiafrika zimeshindwa kuipigania Ufaransa iendelee kubaki Niger. Yaani alitaka ECOWAS waende wachukue jeshi waende wakaivamie ile Niger ili wawapige Waafrika wenzao kwa ajili ya Mfaransa aendelee kubaki Afrika, aendelee kulinyonya bara la Afrika. Lakini pale wakakutana na wanamuziki pale. Wanamuziki Wanyarukusa wale. Wakakutana na Wagner iko pale. Na taarifa iliyoko ni kuwa wamefurumusha hao Wagner, wamefurumusha makundi hapo ya kigaidi haya ambayo yanaletwa na hawa wanini watu wa nje hao, ili watu waendelee kupigana, wao waendelee kuchota. Kwa hii yote mikakati, mastermind nyuma ya hii mipango, strategic man nyuma ya hii mipango ni Vladimir Putin. Ndio maana umeona wamemchukia kweli, kwa sababu amewanyang'anya tonge mdomoni. Na Putin mwenyewe anasema Afrika ni wakati wenu wa kujisimamia. Acheni kutaka kila saa mnaomba misaada kutoka nje. Sasa Putin kule, maana huyu bwana ni mastermind huyu, kumbuke. Wanamchukia sio bure, kwa sababu wanajua muziki wake. Maana sawa sawa, mmekataa mimi na nyinyi tusifanye biashara, si ndio? Na bomba ambalo mimi nimelijenga nyinyi mnaenda mnalipua, alafu mnanisingizia mimi ndo nimelilipua. Kaambia nitaona sasa kama mtapata hayo mafuta. Kwa lilikuwa linajengwa bomba litoe mafuta kutoka Nigeria. Kumbuka Afrika tuna shida ya mafuta. Kumbuka Afrika tuna shida ya gesi. Litoke bomba pale Nigeria, litoke Nigeria lipite Niger, liende lipite Algeria. Nafikiri pia lilikuwa linapita Morocco, liingie Hispania, alafu likitoka Hispania pale liingie huku Ulaya, huku nchi za Ulaya. Wao waendelee kuwa na maisha mazuri, alafu waendelee kututukana. Hey, you are so poor. Your country, your continent is very poor. You are living in third world. Mnaishi kwenye bara la giza. Yaani waendelee kututukana kwa gesi yetu. Kisa wameweka pale vibaraka wao kina Bola Tinubu, wao ndo wafacilitate hiyo mipango yao ili watuibie mafuta yaende kule kwao. Alafu baada ya hapo waendelee kutukejeli, waendelee kututukana, na hivyo ndo maana Putin akasema amkeni. Kwa hiyo itabidi ifike mahali sasa, kwa sababu kule kwao kukiwa na shida, itabidi warudi mezani wamuulize Baba Mtakatifu wa vita Vladimir Putin, unachokitaka ni nini? Kwa uelewe kuwa vita hivi sio vita tu vya kupigana kwenye uwanja wa vita na bunduki. No, ni vita vya teknolojia, ni vita vya kiuchumi, lakini pia ni vita vya kupigana hivyo kwa silaha. Kwa hiyo hivi vyote vita hivi, Vladimir Putin anaonekana kuibuka mshindi. Wamemwekea vikwazo na vikwazo. Ulimsikia juzi Olaf Scholz, huyu kansela wa Ujerumani, alikuwa anasema mbona tumeweka vikwazo lakini kama havimsumbui Vladimir Putin, vitamsumbuaje mtu alijipanga kisaikolojia? Vitamsumbuaje mtu asiyewategemea ninyi? Yaani ni mtu anajitegemea kwa 100%. Vikwazo vinafanya kazi kwenye nchi masikini bwana, tusidanganyane. Vikwazo vitafanya kazi kwenye nchi masikini ambazo zinategemea hizo nchi ambazo ni nchi za magharibi, hizo super powers. Kama Zimbabwe vikwazo viliwasumbua sana. Uganda hapa Museveni akasema sisi bwana tutaishi bila nini, bila nyie, na tutaenda vizuri zaidi. Lakini ni ajabu sana leo hii kuona nchi za Kiafrika ni viongozi hawa ni puppets wa nini, wa wazungu. Naona juzi hapa rais wa Kenya ameenda amekutana na Zelensky pale, anamwambia tutakusapoti, tuko nyuma yako. Sasa unakaa unajiuliza nyuma yako ni nini? Nilimuuliza Mpoki Buye kwa hivi mtu akisema tuko nyuma yako tutakusapoti, Mpoki akaniambia hizo ni kauli za wabongo hizo. Tunaweza kuambia usijali bwana, tuko nyuma yako, alafu kiangalia hivi uko mwenyewe hayashapita hivi. Sasa hizo ni kauli za kufarijiana. Kwa hiyo Ruto akawa anamfariji Zelensky kwa tuko nyuma yako usijali, tutakusupport. Akawa unajiuliza kwani Kenya iko tayari kupeleka silaha wakamsaidia Zelensky apigane na Urusi?
Au ni vitu vya namna gani? Sasa huku ndio Afrika kwenyewe, ndio mambo namna yalivyo. Ndio maana wanamchukia Vladimir Putin. Ndio maana nakwambia Vladimir Putin ni baba lao, ndio mastermind sasa wa hii dunia, ndio anaiendesha hii dunia kwa sasa, ndio ana control sasa hivi dunia Vladimir Putin. Uwe unapenda au unataka, uwe unajua au haujui, ujue Vladimir Putin. Juzi hapa ametoa kuwa sasa amezuia uuzaji wa dizeli na petroli. Ameruhusu mataifa matatu tunafikiri, ambalo ni Belarus na mataifa gani mengine yale ambayo yalikuwa ni umoja wa nini wa Kisoviet. Kwa hiyo hali, jiandaeni, itaendelea kuwa mbaya. Jiandaeni ndugu zanguni. Mafuta yakipanda bei yatapanda kote. Umeona Kenya kule wanalalamika, wanamlalamikia rais wao, lakini wanampongeza rais wa Tanzania kwa sababu Tanzania mafuta yako chini kuliko Kenya. Kwa watu mipakani wanavuka, yaani wanavuka kuja kununua Kenya. Amini kuja kununua Tanzania. Wakenya wanavuka kuja kununua Tanzania kwa sababu Tanzania mafuta yako chini, Kenya yako juu sana mafuta. Lakini bado yataendelea kwa sababu wamemchokoza asiyechokozeka. Na sisi tuliwaonya, jamani, huyu mtu mwacheni. Huyu mtu mkimchokoza nyinyi, ndio ile wasema mpiga ukuta huumia mwenyewe, mtaumia, mtatuumiza na sisi wengine huku, kwa sababu nyinyi mataifa makubwa, sisi tunawategemea. Mwacheni huyu, msimchokoze. Wakasema nyinyi vichaa nyinyi, subirini muone. Na wenzetu wakatutukana wakasema nyinyi hamumjui Marekani, ile Marekani atampiga Putin mpaka. Haya, angalieni sasa hivi vita ilivyo sasa hivi. Na nikukumbushe kitu kimoja, taifa linaloongoza kwa vichwa vya nyuklia duniani au linaloongoza kwa nyuklia duniani sio Marekani wala Ulaya, ni Urusi ndo anaongoza. Na unaambiwa Putin sasa hivi yuko tayari kwa chochote, amefika kwenye point of no return. Utakachoamua ni hicho hicho. Ukiamua tupigane na nyuklia, wanakuambia Putin yuko tayari. Ukiamua tukae mezani, poa, lakini utafuata masharti yangu. Ndivyo ilivyo, ndo mastermind wa dunia, ndo anaiendesha dunia. Nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Mungu akubariki sana sana, asante.